Hello Mrembo, let's talk. Na leo tutaendelea na sehemu yangu ya tatu ya safari yangu ya singleness. Niko na notes zangu hapa ili nisimiss details. Kwa hiyo nikiangalia huku, just know that I'm checking notes zangu. Kwa hiyo jana tuliishia wakati nikiwa namaliza chuo na baada ya mimi kuapa kwa Mungu kwamba haya yatakuwa mahusiano yanayofuata yatakuwa ya mwisho, na kwa sababu ndio yatakuwa mahusiano ambayo yanapelekea kwenye ndoa na sitaingia kwenye mahusiano pasipo ridhaa yake. So nikasema kwamba unfortunately sikufuata ushauri wangu, not ushauri, sikufuata, sikutimiza kiapo changu. Nadhani nilisema kwa mihemko because I was just tired na hizi drama drama za mambo ya relationships, na as much as ni yangu ilikuwa ni pure, ni yangu ilikuwa ni safi, lakini bado nilihitaji mchakato wa kujitafuta, kuelewa kwa nini nilikuwa hivyo nilivyo, ni kuna maumivu mahali nipone. Kwa bahati mbaya sana sikuchukua hatua hiyo, hatua ambayo nimekuja kuchukua baadaye kabisa maishani, nikishakuwa mtu mzima kidogo. So kwa bahati mbaya sikuweza kutimiza, sikuweza kuishi kulingana na kiapo ambacho nilikuwa nimetoa. So towards kumalizia chuo nikapataga rafiki ambaye ni international friend kutoka nchi fulani huko ya Ulaya, and tulikuwa tunachat sana. Actually tulikuwa tunafundishana lugha, mimi nilikuwa nafundisha Kiswahili, yeye alikuwa anafundisha Kifaransa, and we became very good friends kwa kweli, lakini I could tell kuna vibe ambayo mimi nilikuwa naitoa, like maybe nilikuwa nataka kitu zaidi, kwa sababu unajua, kabla hata sijaendelea mbele, hata baadaye, baada ya kuja kutulia katika kutafakari shida ilikuwa ni nini, ninaweza nikasema kwa kifupi ni kwamba nilikuwa naogopa kuwa single, nilikuwa naogopa kuwa mwenyewe. Sikujua namna ya kuwa mimi mwenyewe pasipo mahusiano. Sikuwa najua mimi ni nani, sikuwa nafahamu utambulisho wangu nje ya mahusiano. Because for me, thamani yangu, kukubalika kwangu, utambulisho wangu ulibebwa na kitu kinaitwa mahusiano. Na nimeandika hapa kwamba hata yani nilichokuwa nakitafuta kwenye mahusiano basically nilikuwa natafuta ile hali ya kuwa na connection na mtu, lakini pia nilikuwa natafuta ile emotional security, yani kwamba kuna mtu ananijali, yuko kwa ajili yangu, umekula, how are you. Haikuwa kuhusu sijui hela, sijui kuhusu sijui sex, no. Yani for me it was I just need to be with someone. Sio kama unanielewa. Nilikuwa na haja ya ile kuwa na sense of belongingness, kuwa na ile hali ya kwamba na mimi ninakubalika mahali, I'm accepted somewhere, na mimi ni sehemu ya kitu. Na kwa bahati mbaya nilikuwa natafuta hivyo vitu vyote, kutafuta thamani, utambulisho, hiyo sense of belongingness, hiyo validation, hiyo connection. Nilikuwa natafuta kwenye mahali ambapo sio sahihi. Badala ya kuipata kwa Mungu, mimi nilikuwa naitafuta kwa wanadamu kupitia mahusiano. Kwa hiyo kama unaona bado unapata shida kuelewa what was going on, basically kwa sehemu kubwa hicho ndicho ambacho kwa kinaendelea. Na kama uko hapa, hii ni video yangu ya tatu, kuna part 1 na part 2. Naomba unaweza ukacheki kabla ili kupata uelewa vizuri, kupata muktadha, context wa nini ambacho kilikuwa kinaendelea au nini hasa ninachozungumzia. So this friend I could now sasa, kwa sababu ilifika mahali imebidi maybe 3-4 years ago ilibidi nikae chini nifanye introspection, nijiangalie mimi mwenyewe, kwa sababu ninaamini kwa muda mrefu sana nilikuwa na play victim, nilikuwa najiona kama ni muhanga. Na nilipokaa chini na kutulia na kuchunguza nini kilikuwa kinaendelea, nikaanza sasa kuweza kufunguka macho, kuweza kuona kwamba na mimi kuna sehemu nilikuwa nachangia, pengine I believe kwa sehemu nilikuwa nachangia hata watu labda kubehave hivyo wanavyo behave, kwamba anakuja kwako and then eventually anakughost. But back to huyu rafiki yangu wa kimataifa, nadhani alipata this vibe kwamba mi na wewe we just friends na tunafundishana lugha na nini, lakini naona kama unataka kitu zaidi pasipo mimi kusema. Na unfortunately tulipotezaga mawasiliano, but he was a really good friend, alikuwa rafiki mzuri sana. Na Sasa katika kuhangaika, just imagine 23 year old me nahangaika na mahusiano, jamani, Bwana Yesu. Nikaingia kwenye dating site. Hiyo dating site hata sikumbuki jina honestly, lakini ilikuwa ya Kikristo and nikakutana na huyu mtu ambaye ni Mtanzania. Tukachat, tuka move to WhatsApp, mpaka tuka move kwenye mahusiano ya kawaida. Nakumbuka eventually tuka meet. Yaani huyu mtu alini wow jamani, na ambavyo nilikuwa naive, nilikuwa ignorant, nilikuwa sijui vitu. Alini wow, just imagine kubebea mkoba, si kunivalisha koti. For me it was a big deal. Yani ilikuwa bonge la deal, yani nilikuwa naona yes, mtu si ndio huyu bwana. Anyway, alikuwa ni Mkristo na sasa hivi sasa nikija nikikaa chini nikifikiria mambo ambayo tulikuwa tukizungumza, kwa kweli sidhani kama alikuwa ni Mkristo serious. Ila tu at the time mimi nilikuwa naona actually, cha kwanza kabisa nilivutwa au nilivutiwa na muonekano wa nje. Huyu mtu alikuwa ni mrefu, alikuwa na macho ya brown, alikuwa ana beard, alikuwa na madevu and alikuwa mtu fulani ambaye smart smart hivi. Mimi napenda sana watu ambao wako smart kichwani, yani ni kitu ambacho sijui, sitaki kuelezea sana kwa sababu hiyo sio lengo, but yeah. Kwa hiyo nikavutwa na hivyo kwa sababu ya ujinga wangu pia hata na uchanga wangu wa kiroho, kwa sababu kumbuka nimeokoka, I mean, I'm 22, hii ni nikiwa 23. Kwa hiyo kuna namna bado, sio kuna namna, ni bado nilikuwa ni mchanga kiroho. Kwa hiyo kuna maongezi ambayo sasa hivi nikija nikikaa chini nikiyachuja, kwa kweli hiyo hakuwa mature Christian. Lakini pia itakuwa kuna tofauti, misalignment ya vision. Yeye alikuwa na mambo fulani anataka kuyafanya na maisha yake, na mimi sasa hivi sasa baada ya kujitambua, I am glad. Kwa hiyo hata sichukii. I am glad hatukufika popote, kwa sababu eventually huyu naye akanighost. Jamani, nilikuwa napiga simu mimi, nilikuwa natuma message mimi apokei. Kuna siku nikawa nampigia kwenye namba nyingine akapokea, hivyo jua ni mimi, hakuendelea from there kupokea tena. Ilibidi nifike mahali nimwambie Bwana Yesu, naomba unisaidie, kwa sababu sasa nikaanza kuelewa, kwa sababu nilikuwa naendelea kukua kiroho, nikaanza kuelewa kwamba Mungu anaweza kukusaidia ukimuomba kitu. Kwa hiyo nikamwambia Mungu, naomba unisaidie nimsahau huyo mtu. Kwa hiyo eventually nikapona, nikamsahau kabisa kabisa. Fun fact, huyu mtu nilimuona tena last year, sijui hata kama alinijua alinikumbuka. Nikamwangalia tu nikasema anyway, tuachane nayo. Kwa hiyo huyu mtu alipop na eventually akanighost. Na kwa kweli nilijaribu sana kama navyosema kutaka kujua, ambayo eventually hilo ni somo la siku nyingine na ni mazungumzo ya siku nyingine. Usitafute sana kujua kwa nini mtu amekuacha au hakutaki tena. It won't really resolve anything. Ni bora kukubali na ukakaa chini na ukatafuta kujua umechangia vipi kufikia hapo, au umeruhusu nini mpaka umefika hapo ulipofika, badala ya kwanza kwambia kwa nini hutaki tena, can we fix Lakini ni mazungumzo ya siku nyingine. Anyway, kwa hiyo nakumbuka nina mtu ambaye pia tulisoma wote ambao we were very good friends, na tukasema let's meet, tukawa tunawasilianaga sana kama kawaida. For me inawezekana alikuwa anaonyesha attention kama rafiki tu mzuri mwema, lakini I wanted some, kama nilivyosema awali, yani mimi ilikuwa ni mtu aonyeshe attention and then mimi ningeitranslate kwamba ni kitu kingine, ningetaka kiwe kitu zaidi, kiwe zaidi ya hapo. Na huyu ni rafiki ambaye hata nikiwa chuo nilishai kupata hizo hisia, lakini kwa sababu kuna watu wengine wana distract, nilimsahau. Baadaye nimeshamaliza chuo tukawa tunaendelea kuwasiliana, and then kwa upande wangu mimi sasa kukawa kuna mambo ya hapa na pale, like the feelings na nini, na unfortunately haikwenda popote. Naendelea kukazia kwamba nilikuwa ninashindwa kuwa na healthy, nilikuwa nashindwa kuwa na mahusiano, kuhusiana kwa afya na watu wa jinsia nyingine. Yaani hiyo ilikuwa ni changamoto kwa kweli. Na huyo aside tumweke pembeni. Na nakumbuka wakati fulani hivi kuna mtu nishaikutana naye. Huyu mtu bwana, sitaki kusema nikutana naye katika mazingira gani because again sitaki kwenda into details, it's the past. Na tukazoeana, akawa ananiambia mimi na mahusiano, nina mtu ambaye naona natarajia nataka nimuoe na nini na nini. Sijui alikuwa amemuengage tayari, I'm not sure. Lakini based on alivyokuwa ananiambia, huyo mwanamke alikuwa na issues. Sasa Sasa lakini unajua huwezi kumwambia mtu sijui usiwe naye na nini na nini na nini. Anyway, mimi sikutaka kuingilia. But kwa sababu mimi nilikuwa ni rafiki mzuri na namsikiliza. Hapo nimeshaendelea naendelea kumature, kukua na namna ya kuinteract na the opposite sex pasipo kutengeneza ideas kichwani kwangu kwamba huyu ni nani, sijui ni you know hivyo. Kwa hiyo nikawa kidogo nina uimara. Sasa baadaye akaja akaniambia, akawa anaonekana hata kwa yani kama ananiambia kabisa, najua kabisa ana mtu. Alafu tena anataka kuleta interest kwangu. Mimi nikawa confused like unamaanisha nini? Mimi siwezi, yani kama one of my values, mojawapo ya misingi yangu ni kwamba siwezi kuwa na mtu ambaye ana mtu mwingine. So nikamwambia mimi hapana, si kitu kama hicho hakiwezekani. Basi siku ya siku akaniambia, "No, let's just go somewhere, hang out na nini," kwa sababu ni rafiki. Kwa ujinga wangu wa zama zile, kwa sababu right now siwezi kufanya kitu kama hicho. Najua kabisa mtu ana interest na mimi, alafu akaniambia twende tu tuka hang out mahali, na najua ana mtu. Ninachomaanisha ni kwamba najua ana mtu wake, alafu anaonyesha interest kwangu mimi, alafu aniambie tu twende tuka hang out, tukapige story, siwezi kubali. Lakini back then na ujinga wangu nikaenda. Basi nikaenda, tukawa tunapiga story, tukapiga picha na nini na nini. He was very caring. Alikuwa ni mtu ambaye kwa kweli anajali. Na kidogo kidogo akaanza kama kunirudisha nyuma kwenye Misri huko. Nakumbuka hiyo siku. It's embarrassing kwa kweli, kwa sababu nakumbuka tulikuwa tumepiga picha na nini, na kuna mazungumzo fulani ambayo tulizungumza ambayo kwa kweli haikuwa sawa, haikuwa vizuri, kwa sababu ile ni mtu wa mtu, na mambo kadhaa madogo madogo, sio makubwa ambayo yalitokea. Sitaki kwenda into details, lakini ilinichafua, yani yalinifanya nione ni mchafu, yalinifanya nijione kama Mungu wangu, yaani kama nimeua mtu. That's how bad I felt. Actually it's, oh my goodness. Bwana Yesu nisaidie. I actually kissed him and oh my goodness. Oh my goodness. Nilijisikia kama nimeua. Kwanza nililia, yani nilijiona ni mchafu. The next day mpaka kuna kaka mmoja alikuwa anafanya wote kazi na pia ni mpendwa. Akaniambia, "Upendo, what's wrong?" Nikamwambia, "No, I'm fine." Sikumwambia chochote. Nikajifanya kama ni mtu mwingine. Nikamwambia kuna mtu ameniuliza swali. Huyu mtu ni mtu ambaye ameamua kumchagua Mungu, ameamua kutengeneza na Mungu, kuishi maisha ya wokovu. Amejikuta amekiss na mtu, kwa hiyo anajisikia kwamba ni mchafu, anajiona kwamba yani hafai tena na nini na nini. Kumbuka my relationship na baba yangu na namna ambavyo mahusiano yangu na baba yangu yalijenga mtazamo ambao niko nao kwa Mungu, kwamba umekosea, yani ni kama umeharibu milele, iliathiri namna ambavyo nilikuwa nahusiana na Mungu. So mtu akaniambia, "No, ni kweli kosa limetokea, lakini ipo nafasi ya toba." Lakini nililia sana na niliumia sana. I felt so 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 dirty. Yani nilikuwa najiona ni chafu. Anyway, siku kadhaa zimepita, zile picha zikatumwa, sijui ni Facebook. Mtu nimepiga naye picha, si nikakatwa kwenye picha. I'm telling you, yani ni bonge la embarrassment. Kwa hiyo nikaumia kwenye nikasema, ah, okay, sio kwamba nataka sana kuwa kwenye picha, lakini unaweza kuelewa kwamba nilijitoa, I gave myself kwa huyu mtu kwa namna ambayo haikuwa sawa, na hata yani jinsi ambavyo hizo picha ziliwekwa, yani sijui nataka kusema nini. Kuna kitu nataka kusema lakini sijui namna ya kusema vizuri, lakini ninachojaribu kusema ni kwamba sikupaswa kufanya hicho nilichokifanya, lakini pia nilipaswa kuheshimu mwili wangu, nilipaswa kuheshimu muda wangu, nilipaswa kuheshimu uhusiano wangu na Mungu zaidi ya hapo. So kwa hiyo ninachoweza kusema ni kwamba nilimuentertain huyo mtu. Yeah, nilimuentertain mtu ambaye sikupaswa kumuentertain. Lakini eventually na yeye akaendelea na maisha yake. Actually prayed, nadhani nimwambia Mungu naomba nisaidie, sitaki tena hivi, kwa sababu ilini cost. Ile tu kiss ilini cost jamani, niliona kama sijui nimefanyeje.
Yani it was a big deal to me. Kumbuka hapo nilikuwa nimeshavaa kwamba Mungu nitakuwa abstinent na nini, kwa hiyo niona kama nimevunja hiyo na nini. Anyway, basi fast forward, sikumbuki ilikuwa ni mwezi wangapi, maybe it was October or maybe August or September. Kati ya August, September, October, hiyo ilikuwa ni 2017, I believe. I had this dream, na nadhani ni Mungu katika kunisaidia kuniassure kwamba nitakupa mume mzuri, nitakupa ndoa nzuri. Nikaota kwamba nilikuwa naota kuna mtu yuko mbele yangu, mwanaume amenizidi kimo na okay, sitaki kuwa descriptive, lakini yuko mbele yangu ni kama sio, ni kama amenishika mkono na ananiongoza na ananipeleka mahali pazuri. Na kitu ninachokikumbuka kitu kingine ambacho nakikumbuka zaidi vividly mpaka leo, ukiachana na huo muonekano ambao nilikuwa nauona namuona kwa huku nyuma, ni the fact kwamba nilikuwa na kuna hisia ya amani ikijumlishwa na usalama ikijumlishwa na upendo. Peace, safety, love. Yaani hivyo vitu vitatu vyote vilikuwa kwa pamoja. Yaani nakumbuka kabisa katika ile ndoto jinsi ambavyo moyo wangu ulikuwa umejaa hivyo vitu. Yaani nilikuwa najisikia, I don't know. Yaani sina shaka kabisa kuhusu na huyo mtu. Kwa hiyo nikaamka nikaandika hiyo kitu nikamwambia Mungu, eh. Kwa hiyo ndio anyway nikawa nimefurahi tu kwamba Mungu ameniambia, amenipa information. Na sasa hivi sasa thinking back nikikumbuka naona kabisa ni Mungu alitaka tu kunituliza kwanza, maana pamoja na kumpa kiapo naona bado nilikuwa nahangaika au nahangaishwa na hizo attention ambazo nazipata, ambayo kwa sehemu imenichanganyaga kidogo, kwa sababu every single time mtu alionyesha attention kwangu nilikuwa najaribu kumpima kwa description ambayo nilikuwa naiona kwenye ndoto kwamba is this him, je, huyu ni yeye na vitu kama hivyo. Lakini so far nakumbuka vividly namna ambavyo hiyo ndoto ilinisaidia kidogo ku calm down. Na at some point kuna mtu akaga amenifollow, hiki nacho ni kichekesho kingine, akaga amenifollow kutoka huko nchi za watu. Sasa yule mtu jamani, ana muonekano kama yule mtu ambaye nimeona kwenye ndoto, except sasa huyu unaweza kumuona uso. Ilinisumbua for a few years believing kwamba yule maybe ndio my future husband, lakini eventually nika kwa sababu nilianza kugundua kwamba nilikuwa namfanya kama sanamu, nilikuwa nafanya kama kamungu. I was making an idol out of this guy. Nikamwambia, nikamrelease. Nikamwambia Mungu, wewe ni namba moja, sio mwanadamu. Kwa hiyo nikamwachiliaga. Basi there is that. Halafu fast forward miaka kama mingapi, sijui ni miwili mbele, maybe 2019, kitu kama hicho, 2019 I think. Katika heka heka za kutafuta maisha nikajaga nikakutana na huyu mtumishi mmoja, anasema yeye ni mtumishi, mambo ya biashara huko, ninafanya zangu biashara, alikuwa mteja wangu mzuri, akaonyesha interest. Kwanza katika kuzungumza alikuwa ananiona namna ninavyozungumza kwamba imani yangu katika kujitunza, kujizuia zinaa, imani yangu katika kuzaa watoto ndani ya ndoa, kuiheshimu taasisi ya ndoa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tukawa tumeclick fulani. Siku kwa siku akaniambia like he was interested, told me yuko interested na mimi na nini. Mimi nikasema ah, hapana, kwa sababu kwanza kuwa na hiyo initial attraction, hilo moja. La pili, I don't know, something in me haikuwa tu imemkubali. Sasa kwa sababu nimemkataa huyu mtu akaanza kuwa aggressive, anataka kulazimisha, akaanza kunisema, akaanza kunisema. Nikamwambia jamani, kwani hivi vitu vinalazimishwa? Akaanza kunisema na akaanza kunitishia like threats, kwamba sio threats kwamba atanipiga au ataniua au anything, lakini ilikuwa ni kuna kimeme fulani uwaga kinapitaga from kina trendigi alafu kinapotea, ambacho kinaonyesha calculation ya sijui unazaa mtoto una umri fulani, wewe ukifika umri fulani huyu mtoto atakuwa na umri fulani, ndio atakuwa anaingia sijui sekondari, sijui ni nini. Yeye akaniambia wewe upendo wewe hiyo misimamo yako hiyo, by the time wewe unapata mtoto tutakuwa miaka mingapi huko? Eh, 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 hiyo siku nakumbuka moyo wangu ulishuka chini. Nakumbuka nimefika nyumbani, nimeweka biashara pembeni, nikaanza kulia. Nikamwambia Mungu, naogopa kweli mimi Mungu, nitaishia hivi, nitaishia vibaya hivyo. Nikaanza kitu ambacho nilikuwa nimejifunza ni ambacho niliendelea kujifunza of course katika kukua katika wokovu, Ni badala ya kuwa na wasiwasi kuabudu, worshiping instead of worrying. Kwa hiyo nikaanza kuabudu, nikaabudu, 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 nikaachilia wasiwasi wangu kwa Mungu. Namshukuru Mungu nikajisikia vizuri. Kwa hiyo akaendelea sasa siku ya siku katika kuendelea kuniambia mambo yake, nikamwambia bwana, mimi I'm not interested. Asijiropokeshe mwenyewe. Na hapo ndo ninapoingia kwenye swala la Roho Mtakatifu. Unamhitaji Roho Mtakatifu. Yaani unamhitaji sana Roho Mtakatifu, especially inapokuja swala la mahusiano. Roho Mtakatifu sio kwa ajili ya mambo ya kiroho tu. Unajua tunaishi katika ulimwengu ambao watu wanasema jamani, wanaume wamekuwa very wajanja sana, lakini pia wako waongo, wanadanganya kiasi kwamba huwezi kujua. Ngoja nikwambie kitu. Yaani mtu ata fake anavyo fake yeye, lakini hawezi kupenya kwenye chujio la Roho Mtakatifu. Mimi nasemaga Roho Mtakatifu, you need the Holy Spirit. Roho Mtakatifu atakufunulia mambo, mwenyewe utabaki he. Anyway, basi huyu mtu siku ya siku akaanza kujisema mwenyewe, yani it's like akaanza kujiongelea yeye mwenyewe, yani si kujikamatisha, sijui nisemeje. Kwanza sio kama nakutaka mimi na mke wangu, nikatumiwa na picha hapo, I'm like wewe si ulisema una mtu? Wewe umekuwaje umeamka unasema una mtu? Mimi nikabaki tu nacheka, nikacheka tu, hiyo ikapita. Lakini kulikuwa kuna instance nyingine ya huyu mtu ambaye tulikutana katika mazingira ya utumishi. Huyu ni mpendwa, ameokoka. Na tuka click kwa sababu alikuwa anapenda sana mambo ya purpose, na mimi napenda sana mambo ya purpose, kwa sababu kama naweza nikarudi nyuma kidogo, baada sasa ya kumaliza, baada ya ile birthday yangu, nikaanza kujikuta nina ule moto wa kutaka kujua my purpose. Kwa hiyo kuanzia 2016 mpaka 4 years mpaka leo bado naendelea kuendelea kurefine, kuelewa hasa kusudi yangu ni nini. Japo sasa hivi nina picha nzuri zaidi ya kipindi kile. Kwa hiyo huyu mtu kwa sababu alikuwa anazungumza mambo ya purpose na nini, mimi ndio nikawa mambo yangu hayo nayapenda. Kwa hiyo tuka click, tukabadilishana contacts, tukawa tuna chat. Sasa huyu mtu alikuwa ni mjanja sana, very smart guy. Hakutaka kusema directly kwamba yuko interested, lakini unajua the emojis, maneno yanakufanya upate ideas, kitu ambacho pia sikushauri mrembo. Kama kuna mtu ambaye anakuja kwako haeleweki eleweki, yuko vague, pia kuwa makini. Penda mtu ambaye yuko clear na ujue anataka nini kwenye maisha yako, kwa nini wamekuja kwenye maisha yako, sio anazunguka zunguka, kwa sababu pia it's not healthy. Kesho na kesho kutwa atakufanya ujenge hisia ambazo hazitapokelewa na yeye, hazitakuwa reciprocated, reciprocity, hazitakuwa reciprocated, ambazo hazitakuwa na, yani hatakuwa na hisia sawa na wewe. Kumbe yeye ana michezo yake au ana mambo yake. Sasa siku ya siku niko na hopes kwamba huyu mtu okay, unajua unapata hopes kwamba okay, maybe siku ya siku atasema cha kusema. Siku niko najiandaa, nakumbuka vividly Roho Mtakatifu akaniambia muulize kama ameoa. Mimi niliposikia tu vile nikajua tayari hapa huyu mtu ameoa. So later on tukawa tuna chat, nikamwambia you know what, naomba tuongee kwenye simu. Basi sawa, kweli tukaanza kuongea kwenye simu, nikamwongelesha, then eventually nikamuuliza, hivi are you married, umeoa? Bila kigumizi, without stuttering. Huyu mtu akanijibu ndio, na nina watoto wa idadi kadhaa. Sasa mimi kwa asili sio mtu wa makelele, sio mtu wa kupanic na nini. I was like okay, sawa. Lakini nilipokata ile simu na nikawa ndo nimesema mwisho sitaki, kwa sababu huyu ni mtu ambaye ni mume wa mtu. Basically kwa upande wake mimi nilikuwa sijui, lakini kwa upande wake he is basically cheating, sababu that is anatengeneza emotional connection na mwanamke mwingine. Kwa hiyo mimi nilipojua tu vile nikasema asante Roho Mtakatifu kwa kunisaidia nisipotezane muda na huyo mtu, nikawa nimeshamfuta kwa namna hiyo. Na imagine kuna hatua ambazo nilikuwa nataka, kuna vitu ambavyo alikuwa amenishawishi like njoo sehemu fulani, kuna opportunity ambapo ningeweza kuwa naye kwa muda kiasi. Kuna kazi of course ilikuwa inafanyika, lakini ingenifanya niwe karibu naye zaidi. Who knows nini kingetokea. Umeona eh? So there is that. Kiukweli nakupa hizi stories na nini uelewe where I'm coming from, na hata eventually huko mbele nikikwambia sasa hivi ni kwa sehemu gani Mungu amenisaidia kubadilika au mimi ni mtu wa namna gani sasa hivi, jinsi nilivyo sasa hivi, uweze kuelewa kwamba kuna tofauti kubwa, kwa sababu that's the kind of person I was.
Nakumbuka kuna this other time kulikuwa kuna huyu kaka tulikuwa tunasali pamoja na I really had a huge crush on him, na sijui kama alikuwa anajua au maybe alikuwa anajua, I don't know. Lakini ilikuwa ni crush ambayo ilichukua muda, sijui mwezi na hata sikumbuki vizuri. But yani pamoja na kwamba nilikuwa naendelea kukua kiroho, lakini bado nilikuwa na struggle kwa sababu nilikuwa bado sijaanza kutafuta kiini cha kwa nini niko hivi nilivyo. Huyu mtu nilikuwa namuentertain, huyu mtu yani nilikuwa nampa benefits za, yani ni kama kind of tulikuwa kwenye mahusiano, lakini hayakuwa mahusiano. It was like a situationship. Na ni kwamba sio sehemu nzuri sana, yani sio sehemu nzuri kuwa hapo. It's not a good place to be. Kwa kwenye kutafuta attention, craving for attention kutoka kwa kutafuta emotional connection na mwanaume. So it's very bad. It was very hard kwa sababu then inaumiza moyo wako, inaumiza nafsi yako. Lakini ashukuriwe Mungu, nikaja nikakutana na a counselor ambaye amekuwa ni kama baba kwangu, ambaye alianza kunisaidia. Of course kulikuwa kuna aspect ya Roho Mtakatifu, lakini pia na huyu counselor akaanza kunisaidia kuelewa kwamba kwa nini niko hivi nilivyo, kwa nini na struggle hivi. Alinisaidia kwa sehemu kubwa na nikaanza sasa safari yangu ya kupona. That was maybe 2021, maybe 2021, 2022, sikumbuki vizuri, but nikaanza sasa safari na mimi mwenyewe nikaanza kutafuta kujua, pamoja na ile kiu ya kutafuta kujua purpose ikanisaidia sasa kupunguza hizi entertainment, kwa sababu kimsingi, ngoja nikwambie kitu mrembo, mwanaume anapokuja kuonyesha interest kwako, either unamkubalia au unamkatalia au unamuentertain bila kumkubalia au kumkatalia. Sasa hii kuentertain hii sio nzuri, na mimi ndio kwa sehemu kubwa kilichokuwa kinani cost sometimes, hata kwa mtu ambaye I'm not really that interested, lakini kwa sababu I was looking for that attention, kwa sababu nilikuwa natafuta ile validation kwa watu ambao, kwa wanadamu especially wanaume, badala ya kwa Mungu. Kamwe haikuwahi kunishiba, yani sikuwahi kushiba hizo validation, kwa sababu ngoja nikwambie kitu, kila mwanadamu, nilikuwa namsikiliza mama mmoja anaitwa DDK, sijui kama ni pastor Nigeria, akawa anasema there is a God-sized void inside every human being. Ndani ya kila mwanadamu kuna ombwe au kuna nafasi, kuna mwanya, mwanya hata sio Kiswahili kizuri, yani kuna gap, kuna nafasi ambayo inatakiwa ijazwe na Mungu pekee. Hamna mwanadamu anaweza kuijaza. Hata ukija kuolewa, hata mume wako hawezi kuijaza. So mimi nilikuwa natafuta hiyo thamani, kwanza nilikuwa natafuta identity, thamani, upendo, validation, acceptance, affirmation kutoka kwa wanadamu, kwa wanaume. Na hawezi, usingeweza kunipa hiyo, na hata huyu mume wangu mtarajiwa hataweza kunipa hiyo kitu. Ni Mungu peke yake ndo anaweza kunipa. Kwa hiyo kwanza kabisa nilipoanza kumpa Mungu nafasi, nilipoanza kumpa Mungu nafasi ani kupokea ule upendo wake, kupokea ile validation alionayo kwa ajili yangu, thamani, pamoja na hii counseling, nikaanza sasa kupona kidogo kidogo kidogo. Of course kwa kuna challenges bado, I used to struggle and I'm telling you it's still a journey, it's still a process mpaka sasa hivi I have to catch myself. Na nashukuru Roho Mtakatifu tumeenda pamoja kwa muda mrefu kiasi kwamba Roho Mtakatifu ananishow kwamba upendo taratibu taratibu, huyu ni labda tu ni mfanyakazi mwenzako, labda huyu ni mtu tu unasali naye, lakini not necessarily amekwambia yuko interested, au hata kama amekwambia yuko interested labda sio wa kwako. Sijui kama unanielewa. It's still a struggle, lakini niko kwenye nafasi nzuri zaidi ambayo ya kuweza kuinteract kwa afya na watu wa jinsi nyingine. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa namna ambavyo ameendelea kunisaidia, kwa sababu nakumbuka, when was it? Maybe ilikuwa 2023, yes, 2023, nilikuwa na experience na mtu fulani ambaye ni, of course it was long distance, na akaonyesha interest. Nikaanza ndo kwa sababu kupitia haya yote nikaanza kujifunza hata standards, boundaries na vitu kama hivyo. Nadhani kuanzia around mwaka huu 2023 ndo nikaanza sasa kuwa imara, kujua nataka nini, like my standards, my boundaries na vitu kama hivyo. So Nikaanza kuvi exercise na sio tu kuwa navyo, nikaanza kuvi exercise kwa sababu kuna juzi kati hapa nilikuwa na nikasema tu ngoja nimtafute yule mtu kwenye WhatsApp, nikaangalia chat zetu, nikazisoma, nikasema aisee, Upendo, nimetoka mbali. Yani I was proud of myself. Sikuwa perfect, sikufanya vizuri sana, lakini nilijitahidi. Sio Upendo yule wa zamani ambaye akiambiwa tu mtu yuko interested napapatika nachanganyikiwa. So God is good. God is good na Mungu ni mwaminifu, Mungu ni mwema. Ndio maana sasa unaweza ukaelewa kwamba kwa nini nina kiu sana, nina njaa sana ya kuzungumza na warembo wa Kristo, kuzungumza na single women, because kama usipochukua muda wako kujitambua wewe ni nani, wewe ni wa nani na kwa nini uko hapa duniani, unaweza ukajikuta unatafuta hivyo vitu kwa watu au hata uka replace, ukafanya mahusiano ni mbadala wa hivyo vitu, mbadala wa thamani yako, mbadala wa kukubalika kwako. So it's very important kama a single woman, hakikisha unajijua wewe ni nani, hakikisha unajua kwa nini uko hapa, hakikisha una maisha yako kwa ujumla, yani you have a whole life ambayo sio mtu akija kwenye maisha yako basi maisha yako yote yanazunguka, yani maisha yako yote yanazunguka around yule mtu. Hapana. Lakini pia tafuta muda wa kupona, kujua kwa nini uko hivyo ulivyo, kwa nini una struggles fulani. Kwa sababu nakumbuka kuna kipindi nilikuwa sikuwa kwamba bitter kwamba nina uchungu kwa maana ya yani nina uchungu ndani, ila tu nilikuwa ni mtu ambaye si nisemeje, sijajua namna nzuri ya kuisema, maybe nitasema siku nyingine vizuri, but at some point ni kama mtu ambaye nilijua kwamba ningependa kuolewa in the future, lakini nikawa ni mtu ambaye kama sitaki ku acknowledge kwamba nitakuja kuolewa. Sijui kama unanielewa. Nitasema vizuri wakati mwingine, but mrembo, hakikisha unajijua we ni nani, hakikisha unajijua kwa nini uko hapa duniani, hakikisha unajifanyia kazi, fanya bidii ya kuhakikisha unapona majeraha ya nafsi, trauma, mambo ambayo umeyapitia ambayo yamekuachia vidonda, ambayo yamekubadilisha hata tabia zako, ambayo yamekubadilisha namna ambavyo unafanya mambo. And yeah, it's very important. It's very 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 important. Yaani ukiweza kufanya hivi vitu, ukajijua ni nani, ukajitambua ni nani, ukajua kusudi lako, ukajifanyia kazi kuendelea kuwa mtu bora, ukajitafuta kujua kwa nini kama kuna vidonda, kuna majeraha ya nafsi ambayo yametoka labda na wazazi, malezi, ndugu, mambo ambayo yalikutokea ukiwa mtoto au hata ukiwa mkubwa, utakuwa kwenye nafasi nzuri hata ukiingia kwenye mambo ya dating. Na nikisema dating, jamani, namaanisha mchakato wa kumfahamu mtu ili kufanya maamuzi ya kuingia naye kwenye mahusiano. For me dating doesn't mean mahusiano au it doesn't mean kulala na watu, because najua kibongobongo for most people wanasema dating it means having sex with people. No, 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 no. Hicho sio ndo ambacho sicho ninachokisema. So ukiingia kwenye mchakato sasa unasema okay, nadhani niko kwenye nafasi nzuri ya kuanza kudate na ukiwa umeshajifanyia kazi hayo mambo. Hatusemi uwe perfect. Na by the way, kuheal hakuishi. Mimi mpaka leo bado natafuta, naendelea kutafuta kupona, kuwa bora zaidi mpaka leo, imagine. Kwa sababu majeraha ya nafsi yanaacha athari ambayo kwa kweli you just get better with time. Kadri ambavyo muda unavyoenda na unavyoendelea kufanya bidii ya kupona unakuwa bora, lakini hatumalizi kupona. Kwa hiyo hatusemi uingie kwenye dating uko perfect na nini, lakini uwe na sense, uwe na idea, unajua ni nani, ili usiumbishwe na haya mambo. So yeah, nadhani itakuwa nimemaliza kwa habari ya safari ya singleness. Then from here on out nitaanza kushare lessons, hekima ambazo nimezipata. Mungu ni mwaminifu. Mambo ambayo imebidi niyafanye ambayo pengine yalikuwa ni ya maumivu, lakini Mungu amekuwa akinisaidia. This video has been way too long. Asante sana kwa kunisikiliza. Tafadhali niambie ulichojifunza kwenye comments, umerelate na nini, ungependa nizungumzie nini, kama kuna kitu ungependa ni clarify, tafadhali nijulishe tu. I'm here. Na kama kuna vitu ambavyo ungependa nizungumzie, unaweza ukaandika kwenye comments pia, lakini nitashare namba yangu hapo, unaweza ukanitext WhatsApp.
Anyway, thank you so much kwa kusikiliza. Tafadhali share hii na mrembo mwingine. Ubarikiwe and please usisahau kusubscribe. Bye.